Huwa ni lazima jamaa mabeshte yako wakiingia kwenye klabu na wamekuja hivi mnalewa pale. Kwa nini salamu huwezi kusalimika kama umeketi? Lazima usimame ati ndio msalimie.
Utamu wa pombe babu. Usalimiane hivi haiwezi mpaka uinuke.
Alafu kuharibu maneno, sifa ambazo huwa tunapeana kama wanaume. Ukishafika pale, vipi, karibu mdosi bwana.
Ah, bana bana, karibia.
Mkubwa wa KRA huyu bwana.
Mletee chupa mbili kabla hajaketi.
Yaani sifa unamumiminia sifa, lakini kumbe
Alafu najua kawaida kuna wale majamaa pale ambao wanategemea wadosi wadosi wanaofuata. Anakaa pale anakwambia, wewe utakunywa soda ama nini? Sema hapana, utakunywa bia. Unajua ni majamaa walei wamepika hizo makali wale wanasema, hapana, mi chrome niko sawa.
Kabisa kabisa.
Naambia basi yule mdosi anatoa jacket, peleke jacket kwa gari.
Peleka pale chap chap.
Ukikuja sasa unapata umenunuliwa pombe. Sasa yule jamaa mwenye alikunywa chrome ambaye amenunuliwa na mdosi, akishalewa anasimama kwa club sasa anaanza kuhubiri. Do you know that I'm a very big person in the government?
Anaanza sifa sasa.
I'm the senior most person in the government. But I'm here very humble.
Kwa kifupi, Kwa kifupi ningependa sisi kama wanaume tuache sifa kubwa kubwa kwenye klabu.
Usinichokoze bana. Pale sasa ndo unaona mdemu ukimtaka, unaenda unamwitisha documents ama unamwambia tuma CV yako sasa hivi kwa email.
Hapo hapo.
Jumatatu nipigie, namba ni hii. Unamwambia mimi nafanya na KRA. Mimi nafanya kule Kenya Ports Authority.
Mimi mtu mkubwa sana kwenye hii serikali.